Yanga Soko Kuu Mwanza. Kwa mchango huu wa leo tutapata data pale wangapi wamejisajili. Mkae mkijua hiyo 24,000 iliyokwenda kule imekwenda kuleta hamasa kubwa kwenye mechi ya kesho. Sasa naomba nijitambulishe moja kwa moja. Naitwa Edson Kole, natokana na tawi. Unaona chimbuko la Yanga lazima utokane, wenzetu hawana hayo mambo. Sasa ni katibu mtendaji pale katika hilo tawi, lakini mkoa ni mjumbe. Mjumbe, unajua wajumbe kazi yao eh? Sasa ndugu zangu, niwaombe kabla sijamkaribisha mgeni rasmi niseme mawili matatu kwa haraka haraka sana, kwa sababu muda ushakimbia, si ndio? Kwanza nianze kuwapongeza kwa dhati kabisa wale viongozi wetu ambao wameanza na mpaka leo hii bado wanaendelea kuliendesha hili gurudumu mpaka limefika tawi la Yanga Soko Kuu, maana walianzia kwenye kikundi, si ndio? Maana yake jamani, tuwapigie makofi sana. Sasa kwa kuwa tawi hili ni tawi rasmi, haya yote yanayofanyika hapa makao makuu wanatambua tawi hili limesajiliwa rasmi, na kwa wale ambao walisajili kupitia mfumo wa Kilinet, wale wanachama 30 ndio walikwenda kufungua lile tawi kule katika hali ya kawaida, na ndio utaratibu wa Yanga. Lakini leo hii tena kuna wanachama wameongezeka kujisajili, na maana wamekwenda kuongeza idadi pale kwenye watu 30. Labda tu nipate taarifa hapo hapo kwamba ni wangapi leo wamesajili kutoka NBC. 15. Tujipigie makofi jamani. Haya, 30 jumlisha 15 unapata ngapi? Katika 100 bado ngapi? Sasa mgeukie jirani yako, muulize hivi hivi, wewe ni mwanachama tayari? Aya, najua ameshakwambia na yeye ni mwanachama. Tumpongeze, tupongezane wote kwa pamoja. Sasa ndugu zangu, kwa kuwa tawi hili sasa ni tawi rasmi, kuna kitu kimoja linapungukiwa: uongozi thabiti, kwa maana ya uongozi imara unaotambulika mpaka kule makao makuu. Ndio maana nimeanza kwa kuwapongeza wale walioanzisha hili gurudumu na mpaka leo wapo na ndio tunaendelea nao, si ndio? Wamefanya kazi kubwa, na mjue kazi hii ya Yanga, asije akakudanganya mtu kwamba bwana njoo ugombee uongozi kuna hela. Mwambie hivi, Yanga inatoka moyoni mwako, unachokipenda wala huwezi kukijutia. Sasa kwa kuwa shughuli zetu hizi ni za kujitolea, na sisi tulishakubali, naamini kati yenu hakuna aliyevutwa kamba kwamba njoo ipende Yanga. Yupo kweli? Kwa hiyo nafsi ilimuita, njoo huku, njoo, njoo, njoo. Hebu tuwaite na wengine, njooni huku, huko mmedanganywa, njooni, njooni Yanga, njooni Yanga, njooni Yanga, huku ndo kuna kila kitu. Sasa mfumo wa uongozi wa tawi ni kama ufuatao. Namba 1, mwenyekiti. Tunakwenda. Namba 2, makamu mwenyekiti. Namba 3, katibu mkuu ambaye ndiye mtendaji mkuu wa tawi. Namba 4, katibu msaidizi, lazima awe na msaidizi wake pale. Namba 5, lazima kuwe na mweka hazina au muhasibu huyo.
Na pale hatutakiwi kukosea tutakapofikia hiyo hatua. Naamini tutachagua mtu ambaye ni sahihi, ambaye ana uwezo wa kutunza fedha zetu sisi wanachama wa tawi. Wamefika watano, si ndio? Tuna wajumbe wanne. Lazima wawepo, lazima wachaguliwe. Hao wanaitwa wajumbe wanne wa kamati tendaji. Wanaungana na wale watano, jumla unapata safu ya watu wangapi? 9. Huo ndio uongozi thabiti na imara wa tawi lolote lile. Kwa mfano hili tawi la Yanga Soko Kuu Mwanza, kupitia leo, kwa sababu tayari tuna wanachama 45, anzeni utaratibu sasa, muandae kamati ya uchaguzi. Taratibu zipo. Niwaombe tu tuendelee kushirikiana kama tulivyokuwa tukishirikiana wakati tunaendelea kulinyanyua hili tawi. Ni lazima tupeane mawazo mazuri. Lazima tupeane mawazo mazuri. Na Yanga hii ndugu yangu si ya mtu mmoja. Asiwepo mtu akaja akakwambia mimi ndio Yanga. Mwambie umepotea. Ndiyo maana zamani, niwarudishe. Zamani wakati inaanza ilikuwa inaitwa Da Young Africans. Lakini maajabu yakaja sasa. Mtu akitoka Dar es Salaam akienda Bukoba anakutana na wananchi. Akienda Mwanza mjini, vijijini anakutana na wanayanga. Sasa itakuwaje da? Mfumo ukabadilika haraka, lakini watu wa bara sisi ndio tulipigana. Mwenyekiti wangu anajua, yeye ndo alikuwa front na mimi niko nyuma yake. Hatimaye sasa ukabadilishwa ule utaratibu sasa kwamba kuanzia leo ukiangalia kwenye logo yako imeandikwa Young Africans Sports Club Tanzania. Kwa hiyo asiwepo mtu anakuambia we Dayang, mwambie mimi timu sijui. Dayang ya wapi? Young Africans Sports Club, au kwa kifupi kwa Kiswahili Yanga. Sawa ndugu zangu. Sasa huo ndio uongozi ambao unatakiwa uwepo. Lakini katika wale wajumbe wanne watakaochaguliwa siku hiyo hiyo, lazima wajumbe wawili wachaguliwe pia au wateuliwe kuungana na watu wafuatao. Nianze na kazi zao kwanza. Kazi yao hao wajumbe kutoka kwenye kamati tendaji ya tawi itakuwa ni uwakilishi kwenye mikutano Yanga Taifa, chaguzi zote kule Yanga Taifa. Wanawakilisha nyie wanachama wengine, wale wajumbe wengine. Wachukue mawazo kabla hawajaondoka ili wakawasemee kule. Maana yake nini? Kwa wale ambao ni wanachama tayari kuanzia ile tarehe mpaka leo, wanayo mandate sasa ya kuzungumza na kiongozi yoyote. Leo hii kama huna kadi, ukimpigia simu Vice President, makamu wetu wa rais Bwana Arafat, lazima akuulize naongea na nani? Mwanachama wa tawi gani? Unaona hiyo? Ndiyo maana sisi chimbuko letu ni matawi. Kwa hiyo wajumbe sasa watakaoungana kwenda kufanya ule uwakilishi ni wafuatao kutoka kwenye tawi au kamati tendaji. Wa kwanza mwenyekiti, wa pili katibu mkuu, wa tatu mweka hazina au mhasibu, halafu wa nne na watano ndo wale wajumbe wawili kutoka kwenye wale wajumbe wanne. Siku hiyo uchaguzi unafanyika, lazima na wale wapigiwe kura, wapatikane wajumbe wangapi? Waungane. Jumla unapata safu ya watu wangapi? Wawakilishi watano. Kwa hiyo ndani ya uongozi huu hata uliopo hivi sasa inaweza ikatokea tu kutoka humu humu mtu akaamua tu, mimi kwa vile usimpendi au simuhitaji huyu, anaanza kukukatisha tamaa. Kiongozi lazima uwe na akili. Maana si la kwanza hilo, akili iwepo, si ndio? Elimu haijalishi, hiyo unajua ni kusoma na kuandika, sawa? Lakini Hekima na busara ikikosekana kwa kiongozi, hufai kuwa kiongozi. Maana yake kiongozi lazima uwe mvumilivu, ustahimili zile changamoto za wanachama wako ili uweze kuzitetea, lakini ni changamoto ambazo ni sahihi umeletewa. Lakini mwanachama anaweza kaja kwako kiongozi kuuliza tu swali dogo tu, halafu yale majibu kidogo yasimfurahishe yule mwanachama, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nimetumia dakika 3. Mwisho kabisa niwashukuru sana kwa kuandaa hii sherehe, lakini sherehe hii imefana zaidi leo kwa sababu tayari imeendana na jinsi gani Young Africans inavyotaka.